Hey, mambo vipi watu wangu wa nguvu? Brand new week mazee, tunaingia Monday mapema mapema. Tunaingia Monday mapema mapema. Mtu wangu wa nguvu, kenye nilikuwa naomba tu ni subscribe, kama unaweza subscribe pale nitasikia vizuri tena sana. Anyway, bila kupoteza muda wala kupoteza time. Jana tuliachia wapi? Tuliachia pale kama wamefukuzwa wametoka pale kwa Mark, wale walikuwa wanakuja kumchukua nani, Neema. So leo tunaanzia wapi? Tunaanzia pale Sharon yuko kwa nyumba kwake pale na yule msichana wake. So kidogo ako analia kulia, anasema vipi mtoto mdogo anaweza tufukuza kwa nyumba? Vipi mtoto mdogo mwenye tumemkaribisha hapa tu juzi ananiongelesha vibaya? Mtoto mwenye hata nikimpuliza tu hivi kidogo anaanguka pale, anaruka mbali sana. So anamuongelelea Jojo. Hii ni baada ya Jojo kutokelezea pale na kuuliza, nyinyi watu wazima mnafanya nini hapa? Hamna akili. So Sharon anamuongelelea pale. Huyo mtoto mdogo hata nikipewa saizi nimguze tu kidogo hivyo nitamrusha huko mbali sana. Hmm? So msichana wake akamwambia, mama, nilikuambia hii kitu haita work, wachana nayo. Hukunisikia. Nilikuambia haita work, hukunisikia. Ona sasa. Akaniambia, na wewe kwanza nimekuambia nisikuone ukiongea na huyu mtoto mwenye hana akili. Nisikuone ukiongea na huyu mtoto kabisa. Hmm? Nisikuone. So msichana akaamka akamwambia, mom, siwezi kosa kuongea na yeye kwa sababu mimi nilikukataza, nilikuambia hii kitu haiwezi work. Na nilikuambia haiwezi work. Hmm? Kidogo akamwambia msichana wake, sitaki kusikia mambo yake. Kidogo akataka kumchapa pale na sasa akamrushia kiatu pale, msichana akatoroka. Kwani mtoto mdogo kama huyu anaweza nifanya pale vipi? So huyo tunaongelea Sharon. Huyo tunaongelea Sharon pale. Okay? So na kutoa pale na kupeleka pale kwa Mark. So pale kwa Mark tunamuona msichana wetu Neema yuko nje, yuko very confused. Amechanganyikiwa. Hajui aanzie wapi, amalizie wapi. Yuko pale nje, kumbuka ni usiku. So Mark akamuona kumbe yuko pale, akamletea zile Masai sheet hiyo akamfunika. Sinakwambia mapenzi tu, mapenzi yanzangi na vitu kubwa kubwa, vitu ndogo ndogo kama hizo. Akamletea, yani caring tu kidogo hivi, akamletea akamfunika. Na Mark akatoka. So wakati alikuwa anatoka, Neema akaamka na akamuita Mark. I'm sorry. Neema ni msichana mzuri, anatufunza kwamba msamaha ni muhimu kila mahali. Either umekosea ama hujakosea. Sasa akamwambia Mark, I'm sorry. Mark akamuuliza kwa nini? Kwa sababu manze, tangu nikuja hapa nakwambia nimekuweka tu kwa trouble na cause shida baada ya ingine, na cause ingine baada ya ingine. I'm sorry na nakuhakikishia nitatafuta kazi, nikipata kazi mimi nitaenda nijitafutie nyumba, at least tukuache ubaki na amani. Mark akamwambia no, usifikirie hivyo. I'm happy. Mark pia ana sound kama anataka kulia. I'm happy ukiwa hapa. Niko na amani sana ukiwa hapa. Alafu kumbuka condition yako, uko na mjamzito, unafaa utulie, urelax. Please, tulia. I'm very happy nikikuona. Nimetulia sana, napata amani sana nikikuona Neema. Na akamshika pale na mikono yote mbili kwa mabega, akamwambia relax. Kila kitu itakuwa sawa. Na I promise vitu kwako itakuwa fresh sana, utashangaa. Vitu zitaenda vizuri sana vile utaamini. So tunamuona Sharon ametoka pale iko nje, ako anawachungulia. Kumbuka kwao ni karibu karibu tu hapo. Anawachungulia wakiongea. Unapata? Kidogo pia tunaona Kate anatokea pale, Jumaka alikuwa ameacha mlango wazi akawachungulia na akatoka akaenda akaketi pale sitting room. So Mark anamwambia kila kitu itakuwa sawa. So nakutoa pale kidogo na kupeleka pale kwa nyumba ndani sasa. Tunaona Kate amekaa chini, kuna kitu alikuwa anakula. So tunamuona Jojo anapita. Jojo kupita tunaona Kate anajaribu kumpatia vitu, sorry, kuna stuff zingine hapa alikuwa anazikula kama popcorn hivi. Sasa alikuwa anamwambia Jojo shika hivi. Jojo akamsukuma nayo huko na akamwambia. So Kate akasikia vibaya. Unakuanga namna gani wewe? So nani akarudi kwa room yake pale. Akarudi kwa room yake pale. Sasa kuingia kwa room yake pale, tunaona anapiga simu. Anapigia nani simu? Anapiga yule msichana wa Sharon. Anamwambia. So msichana wa Sharon akaanza kumwambia mazee, mazee hata mimi sisikii vizuri kitu yenye imetendeka, sijasikia fiti, nimesikia vibaya sana. Na mimi niliambia mamangu asifanye vitu kama hizo. Nilimshow but hakutaka kunisikia. Saa Jojo pia akasema anyway mazee hata mimi sisikii fiti but kuna kitu nilikuwa nataka unisaidie. So yule msichana akamuuliza unataka nikusaidie vipi? Okay, hatukuambiwa alimwambia nini.
Hatukuonyesha amwambia nini, but tutakuja kujua hapa mbele tu alimwambia nini. So guys, subscribe kama huja subscribe pale tukisonga mbele. So tunamuona Jojo sasa imefika asubuhi, anapita, kuna mahali anapita kwa matope. Huyo ni Jojo sasa. So kuna vile anatembea vichoro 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 pale kidogo, akakutana na yule msichana wa Sharon. Kukutana sasa, wakaendelea kupiga story wakienda. Kwa sababu wakiongea hakuna tuko nasikia anything. But wakaenda wakaenda. But hiyo movement wakitoka, kuna mtu alikuwa anawafuata nyuma. Ni nani? Jaden. Jaden yule kijana ule msee mwenye anaunda simu pale center, sawa? So amekuwa akiwafuata tu polepole. Wakakata kona, anajificha hivyo tu, akawafuata akawafuata kwa muda mrefu sana. Akawafuata, wakapita mahali kwa mahindi, akawafuata akawafuata hadi wakafika kwa boma fulani pale. Wakagonga kwa mlango. Kufungua kwa mlango, kuna demu alifungua mlango. Huyu demu kufungua mlango, yule msichana wa Sharon akamwambia, sasa unakumbuka msichana alikuwa anakuambia anaitwa nani? Jojo, ndio huyu. So akamwambia karibuni ndani. Kuingia ndani, yule naye ni slay queen kivyake. Akaambia karibuni. Akaambia ni sawa. So kumbe alikuwa amempanga akuja alale hapo hiyo siku. So Jojo akuja alale wapi? Hapo hiyo siku. Sijui sasa anataka kupunish mama yake juu alimwambia asipotoa hiyo ball atatoroka. So ni kama anataka kuanza kumpunish. So yule demu akamwambia ni sawa, lakini boyfriend yangu anaweza anakuja kesho. Sawa sawa. Okay, demu mwenyewe ni kama tu Jojo mwenyewe. Kujipenda jipenda. Akaambia kama unasikia kupika chai, muingie pale mpike, mjipikie chai. Okay, msichana mwingine wa Sharon akasema hapana, mimi niko sawa. Akauliza Jojo, maybe wewe? Ah, akasema hapana. So huyo mwingine akasema ni sawa basi, mimi nimeenda kulala. Kwenda kulala, Jojo akauliza huyo msichana, kwa nani anakuja? Akamwambia ni boyfriend yake. So huyo msichana akamwambia, na boyfriend yake ako na pesa, hata ndiye alimnunulia hii nyumba, ako na doa. Akamwambia kwani ni how old? Akamwambia ni kijana myoung tu, aligrow na sisi, aligrow na sisi tu mtaani, but ni kijana myoung tu, si ati msee mbigi sana. Ah, ni msee tu myoung. So akasema oh, but ako na do. Oh, akasema ni poa kama ako na do. But akamwambia makosa but ameoa. Ameoa yeye, ni sawa. Okay. Huyu akamwambia basi mimi natoka naenda. Ubaki hapa in case you need anything utaniambia. So tunaona huyo msichana wa Sharon anatoka anaenda, Neema mbaki pale naye anashikashika viti kama ni chafu, anaangalia kwa mkono. Anyway, hiyo maringo yake tu. Kidogo huyo akatoka akaenda. So na kutoa pale na kupeleka wapi? Na kupeleka pale kwa Sharon. So pale kwa Sharon naona ameamka asubuhi sasa kidogo anaambia mzee wake, si harakisha twende tunachelewa. Kidogo pale kwa meza simu ikalia ya huyo mzee. Kumbe nani alikuwa anapiga? EDI alikuwa anapigia nani? Alikuwa anapigia huyo mzee kumuuliza watu wake wanaendeleaje. So nani alipick? Mwenye alipick ni huyo Naomi. Naomi akauliza mbona unapiga simu? Akamwambia nilikuwa napiga tu simu kuuliza Richard watoto wangu wanaendeleaje na my wife wakoje. Akaambia tu usipige simu, wako sawa kabisa, na usijaribu kupiga hii simu kwa sababu hata walikusahau, wali move on, wanaendelea vizuri sana, hata wanajaribu kukusahau. So uliwaachanisha hivyo. So kumbuka anajaribu kumsuma kabisa, na hata wataki kusikia sauti yako, hata usijaribu kuwatafuta. Sawa, hata usijaribu hata siku moja kuwatafuta juu wako sawa. Naomi alimove kwa nyumba yake mzuri, anaishi ati not Naomi. Nani Neema alimove kwa nyumba yake mpya, anaishi fiti, ako na watoto wake vizuri, alifungua biashara yake, anaendelea vizuri. Kumbuka anajaribu kumwekea ili asiongee na nani, asiongee na Neema. Ni kumfungia, anajaribu kumfungia asiongee na Neema. Na akamwambia usijaribu kupigia Neema hata kidogo. EDI akamwambia nimetaka tu kujua watoto wangu wanaendeleaje, wanaendeleaje. Akamwambia hata usijaribu. So ndio uliwachanisha hivyo. So wachana na wao kabisa. Akaambia hata nilikuwa napanga nimpigie simu one of these fine days. Akaambia hata usijaribu, utaamusha kidonda yenye utakizima. So anajaribu kumpush away. Sawa? Na kidogo akamwambia usijaribu kupigia mzee wangu simu na usijaribu kunipigia mimi simu kukuulizia vitu kama hizo. Sawa, tumesikizana. Na akakata simu. Kukata simu, so tunaona EDI hayuko comfortable. So tunarudi huko ndani tunaona yule demu mwenye ako na EDI anapigiwa simu na Naomi, akamuuliza vipi, uko na nani? Uko karibu na EDI? Akamwambia yuko pale nje. Akamwambia kuna shida? Akamwambia kumbuka amekuwa akipiga simu saa hizi na imagine mimi nimeshika simu, uko na bahati sana. Akamwambia alikuwa anapiga kuhusu nini? Alikuwa anapiga kuhusu kuulizia watoto wake. Akamwambia what? Yaani huyu jamaa mimi niko naye hapa lakini bado anaulizia ex wake. Akamwambia relax, nimebonga naye nimemwambia asijaribu kuwapigia simu, nimesort hiyo issue, wewe omba Mungu. Sawa? Akamwambia ni sawa. So akabaki hapo ndani pia huyo nani kama ameanza kujam jam kidogo.
Huyo mrembo wa nani? Mrembo wa EDI. Nikaa pia ameanza kujamjam kiasi. So tunamuona pale EDI amerudi kwa nyumba, but yako ana zoom picha za mtoi, anaangalia watoto pale kidogo kidogo, anawatazama tazama kidogo. Ile demu yake akamuona, akampokonya simu, akamuuliza vipi, mbona bado uko unashughulika kuangalia ex wako? EDI akamwambia mimi siangalii ex, nimekuwa nimemiss tu watu nilikuwa nawaangalia, but sikuwa na kitu yoyote. Akasema hapana, wewe kwa nini una scroll scroll, haufai kufanya hivyo. EDI akamwambia hapana, nilikuwa nawaangalia tu, sikuwa na ubaya. Akamwambia haufai. Akamwambia wewe unajifikiria vizuri kweli. So kumeanza kuchemka pia. EDI na mrembo wake kumeanza kuchemka pia. So kidogo mrembo wake pia akamwambia, na nikuulize, ingekuwa ni mimi umenipata niko naangalia hizo picha za ex wangu, ungesikia vipi? Si ungesikia vibaya sana. Na akatoka akaenda. So anajaribu kumuita pale, anamwambia nakupenda sana, anajaribu kumuita pale, akaenda. So nakutoa pale kidogo na kupeleka pale kwa Neema. Neema sasa ndiye alikuwa bado alikuwa analala, imefika asubuhi asubuhi, ame oversleep. So kidogo akaamka. Kuamka alikuwa analala na kijana yake, akaacha kijana yake lala. Akakuja mpaka sitting room. Kuja sitting room akapata kila mtu yuko pale, Mark yuko pale, nani yule msichana mwingine yuko pale, mzee yuko pale, Kate yuko pale. So akakuja akasema, mazee poleni leo nime oversleep. Mzee akamwambia hapana, ulikuwa unafaa tu upumzika, kupumzika si mbaya, umepumzika. So kidogo akaangalia haoni Jojo, akauliza na Jojo yuko wapi? Mzee akasema si maybe yuko bado analala. Akamwambia hapana, mpaka saa hizi. Akamwambia mimi niliamka hapa saa 12 na sijamuona hadi saa hii. Sijui alifanya. But Jojo hakulala hapo. Mimi na wewe tunajua Jojo kuna mahali alienda akalala. Sawa? But mtu mmoja, watu wawili wanajua story, msichana wa Sharon na yule kijana mwenye aliwafuata nyuma. So na kutoka pale kidogo tunamuona anaanza kuwa na wasiwasi. Kwanza kuwa na wasiwasi hivi ndio alikuwa anataka kuanza breakfast, hakuna mtu Naomi akasema mimi nimetoka naenda kumtafuta. Mark pia akasema siwezi kuacha, tutaenda na wewe. Kidogo kidogo mzee akasema pia mimi sina appetite ya chai. So nani abaki peke yake kwa meza hapo, Sharon. Akamwambia mzee si hata ukunywe chai basi. Akamwambia mimi sina appetite, akatoka. Akamwambia ni sawa, yeye akabaki kwa meza kuzivunja. Pale ya kwanza walienda kwa ule Sharon kwa sababu anajua msichana kwa rafiki yake. Kuingia hivi Sharon bila alimuona akamgombanisha. Akamwambia sasa unakuja ni msichana ulitufukuza huko kwako ni kidogo. Mark akaingia akanyamaza. Akamuuliza umeona msichana wangu Jojo hapa kweli? Umemwona? Akamwambia sijamuona. Akamwambia hebu nitie msichana wako atuambie. Kidogo Mark akamwambia muite tu hapa hivi. So akamuita, kumuita huyo na akakuja design alikuja pia kama anaogopa ogopa. Akamuuliza umeona Jojo? Akasema hajaona. So Mark akachukua akatoka na Neema wakatoka wakaenda sasa wameenda mpaka pale center kwa kina yule kijana mwenye alimuona kwa barabara tu pale. So huyo mzee akaona Mark, Mark vipi? Naona mnatembea tembea. Akasema yeye. Akasema mko na wasiwasi. Akasema ya tunajaribu kutafuta msichana wake Neema. Sijui kama umemuona. Akasema hata mimi ndio nafungua duka saa hizi sijamuona. Kijana hakukua. Akasema ni sawa basi. So wakaendelea sasa kuangalia, wanashangaa vipi huyu msichana mtoto alikuwa anaweza kuwa alienda wapi? Huyu mtoto anaweza kuwa alienda wapi? So ndio Neema akasema ama ni ile vile tuligombana usiku nimfanya ametoroka. Haki mtoto mimi atanifanya vitu ananifanyia mimi haki sijui nimfanyaje. Akamwambia Mark akamuuliza hana rafiki mwingine? Kumbuka alipigia paka Naomi, Naomi akamwambia Juma yuko. Akapigiwa simu akapata simu yake ni mteja. So Naomi was like sasa huyu mtoto amfanyaje? Mark akamuuliza hana rafiki mwingine? Akasema anakuwa anajua tu anaweza kuwa na boyfriend, but sasa sijui huyo boyfriend kwao ni wapi, but haizi kuwa aliamkia huko. Mark akamwambia usijali, maybe anaweza kuwa ametembea tembea kubarizi hewa kidogo kidogo. Akamwambia hapana, mapema hivi sidhani. Sidhani kabisa, but mimi na wewe tunajua anataka tu kumpunish. Alienda wapi? Kulala mahali fulani pale, but uzuri kuna mtu anajua. Ni watu wangu wa nguvu, kipindi yetu itakuwa inaishia hapa siku ya leo and kipindi yetu ya Monday mazee, tunashukuru mazee iko ready. So mazee, kitu naomba kutoka kwenyu mazee ni kusubscribe, tu subscribe pale itakuwa vizuri tena sana. Weka tu, guza tu hiyo kengele, subscribe, ndio mambo tunaona mambo inazidi kuchemka. Tunaona EDI wameanza kupitana na mrembo wake, so anaanza kumiss familia yake, so huwezi jua kidogo kidogo hivyo atawapigia simu na mambo inachemka, au sio? So subscribe pale, alafu unakuwa wa kwanza kukutana naye, itakuwa fresh tena sana. Till next, happy weekend mazee, jienjoy, jinice mazee, tukutane Tuesday tena wakati kama hii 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 mazee, tuhakikisha tunakupatia na mapema tena kabisa, lakini kenye naomba tu subscribe pale, itakuwa vizuri tena sana. Good night, good morning, good evening, good morning and Good time yote utakuwa unatazama.